Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa mwimbaji wa nyimbo za Injili na kuwa namzungumzia Martha Mwaipaja baada ya kuweza kufanya huduma yake pale nchini Kongo, na mapokezi yalikuwa ni makubwa kinoma noma ambayo ameweza kuyapata kutokea pale Kongo, na yamezidi kuweza kumpa nguvu zaidi ya kuweza kuimarisha zaidi katika huduma yake ambayo alikuwa anaitoa. Na tukumbuke ni kwamba Martha Mwaipaja aliweza kutoa Kongo ilikuwa ni Januari 15 ya mwaka huu 2025, ambapo alikuwa anatoa huduma yake pale, na alianzia tarehe 17 mpaka usiku wa jana ambapo alikuwa anakamilisha ziara yake ya huduma, na kuwa anazungumzia pale DRC Congo, ambapo kitu kikubwa zaidi ambacho watu waliweza kukipenda ni kuhusiana na ngoma ambazo aliweza kuzifanya pale. Tunazungumzia ngoma kama Tusikate Tamaa, kuna ngoma ambayo aliweza kuifanya pale ambayo inaitwa Amenitengeneza, Mambo Yamebadilika na nyingine nyingi ambazo aliweza kuzichapa, na watu wa Kongo pia waliweza kuonesha kuweza kubarikiwa mno na mtumishi wa Mungu, na namzungumzia Martha Mwaipaja. Tizama lile vibe ambavyo lilikuwepo pale DRC Congo.
Jana nilitukanwa vibaya, jana nilifukuzwa na wengi, Yesu ameniona, Yesu ameniona, amenifuta machozi. Nikasema labda mpendwa mwenzangu atanisaidia, mpendwa mwenzio.
Spotlight.